Bariki. Jina langu naitwa Gaspar Jonathan Limangwa, ni mhubiri wa Injili kutoka kwenye maskani ya Waumini Ujumbe wa Saa Yao na huduma hii inajulikana kwa jina la FELIX MANGOSONGO Ministry inayopatikana Arusha nchini Tanzania. Niko mbele yenu kwa ajili ya kuelezea unabii ambao Bwana aliutoa tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka 2025 kwamba kutakuwa na mvua kubwa kwenye huu ukanda wa Afrika Mashariki na Kati, ambako katika unabii huo Bwana alisema pia kwamba kutakuwa na upepo mkali kwa maana ya kimbunga, ambako taarifa mbalimbali za TMA, mamlaka ya hali ya hewa, wamethibitisha kwamba kutakuwa na kimbunga hicho kwenye huu ukanda wa bahari ya Hindi kuelekea Msumbiji, ambapo Bwana alitangulia kuyasema haya. Rejea hapo chini kuweza kuona matokeo ya unabii huu, na Bwana awabariki.
Leo tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka 2025 kutoka kwenye maskani ya ujumbe wa saa kutoka jiji la Arusha nchini Tanzania. Bwana anasema hivi, katika wakati wa masika, masika yanakuja, kutakuwa na mvua kubwa sana. Niliona wingu zito sana maelezo limetanda kwenye maeneo mengi ya Afrika Mashariki, mvua kubwa sana. Niliona maeneo mengi kama vile Zanzibar, maeneo kama vile Kenya, mvua zitakuwa kubwa kwenye nchi kama Kongo, nchi kama Tanzania, maelezo na maeneo ya Msumbiji, na mvua hizi zitakuwa na msukumo mkubwa wa baharini pia. Kutakuwa na upepo mkubwa sana utakuwa unasukuma kutoka baharini kuja kwenye nchi kavu, kwenye maeneo yote ya bahari, katika miji ya Dar es Salaam, miji ile yote ya Pwani pamoja na Lindi na maeneo ya Mtwara. Kwa Bwana sasa hivi kuna mvua kubwa sana. Tahadhari kwenye mataifa haya, serikali iangalie msukumo wa upepo na mwendelezo mkubwa wa upepo wa baharini na kuchukua tahadhari kwa ajili ya vyombo vya baharini na pia hata vyombo vya ndege, kwa sababu mvua hizi zitakuwa ni mvua kubwa sana kiasi ambacho zitakuwa na upepo mkali sana. Kwa hiyo Bwana akaniambia nitoe unabii huu leo tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka 2025, na tahadhari kuu ni kwamba wanaoendesha vyombo vya usafiri kwa maana bodaboda, bajaji, magari binafsi, magari ya abiria, magari ya watoto kwa maana ya shule, kwa sababu shule zitakuwa zimefunguliwa, wawe na tahadhari sana kwenye eneo ya madaraja, kwenye vivuko mbalimbali, wachukue tahadhari wakati mvua inanyesha, na ikiwezekana wakati mvua zinanyesha, basi wasitishe safari zao, wasubiri kwa muda mpaka waone kwamba usalama umekaa sawa. Ni mvua zenye msukumo mkubwa sana, na kitakacholeta huzuni, kwa sababu tunatoa unabii huu kwa sababu tutauachilia kwenye mitandao yetu, watu wawe na tahadhari sana, kwa sababu nimeona pia na hapa naona baadhi ya watu wamechukuliwa na maji. Nimeona pia kwenye mji wa Dar es Salaam na maeneo mengine, umepata vizuri, na maeneo yote ya ukanda ya pwani pia kwa upande wa Tanzania. Lakini pia niliona kutakuwa na hali au tishio la baadhi ya milima kuporomosha madongo au mawe, sawa eh? Kutokana na hali hii ya mvua kubwa ambazo zinakuja, umepata vizuri. Kwa hiyo watu wachukue tahadhari na serikali za ukanda huu wachukue tahadhari bila shaka yote. Lakini naendelea kumsihi Bwana Mungu shauri ili vifo na lazima na uharibifu mwingine usitishwe, na kama ikimpendeza umepata zuri, lakini ni mvua kubwa zinakuja, mvua kubwa sana zinakuja, asema Mwambo Mashauri Yesu. Bwana na awabariki. Amina.
March 11th to 12th, it will change direction, moving southeast across central Mozambique. On March 13th to 14th, it will cross the Mozambique Channel, and also on March 13th to 14th, it could make landfall over southern Madagascar. Besides that, on March 10th to 13th, heavy to very heavy rainfall and strong winds are forecast over most parts of northern and central Mozambique and southern Malawi.
Early response has been mobilized through the activation of the Mozambique Anticipatory Action Framework for Cyclones, with funds from the Central Emergency Response Fund, CERF, rapidly disbursed to humanitarian partners for anticipatory action activities 3 days ahead of the cyclone landfall. Humanitarian response capacities are overstretched due to simultaneous ongoing responses to two previous cyclones, Chido and Dikeledi, and other shocks, including cholera, food insecurity, conflict, and political tensions, and mobilization of resources will be a challenge amid the overall decline in humanitarian funding. The Tropical Cyclones Flash Appeal is 0.2% funded. Nampula and Zambezia provinces are experiencing cases of cholera, with 36 and 8 cases reported, respectively, in the past 24 hours, according to the latest cholera bulletin. Cholera remains active in Nampula, with the response hampered by the destruction of health and WASH facilities from the previous cyclones and also ongoing high levels of misinformation and community violence against health workers. Flooding and population movements during preventive relocation and evacuation may trigger cholera spreading to new areas. The affected people in Nampula have yet to recover from the impact of the previous cyclones, with humanitarian response only managing to reach 14% of the people targeted with some form of life-saving assistance in four districts.
Apa ndi awo abwera adi Jude, koma abwera mwankhanza tsopano.